Katika tume ya ardhi nchini NLC Jennifer Wambua umeng'oa nanga baada ya maafisa katika idara ya DCI kuzuru msitu wa Ngong ambapo mwili wa marehemu ulipatikana umetupwa. Na kama David Muthoka anavyotueleza, makachero sasa wapo mbioni kujaribu kuona iwapo mauaji ya Wambua yana uhusiano na kesi ya ufujaji wa shilingi milioni 122 katika wizara ya ardhi ambapo Wambua alikuwa shahidi mkuu.
Siku moja baada ya mwili wa naibu mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya ardhi nchini NLC Jennifer Wambua kupatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, maafisa wa idara ya upelelezi DCI wameanza uchunguzi kubaini kilichosababisha mauaji hayo pamoja na kukamata wahusika wa tendo hilo la kinyama. Wakiongozwa na mkuu wa kitengo cha mauaji katika idara ya DCI Martin Nyuguto, wachunguzi walipekua pekua mchana kutwa eneo la Vet Farm msituni Ngong, kaunti ya Kajiado, ambapo mwili wa Wambua ulipatikana na wenyeji Jumamosi. Kibarua walichonacho wachunguzi ni kubaini iwapo Wambua aliuawa kwingine na kutupwa katika eneo hilo au alikumbana na mauti yake katika kichaka hiki. Kulingana na wenyeji, mwili wake ulikuwa na alama shingoni, ishara kuwa alinyongwa kwa kitambaa kilichopatikana juu ya maiti yake.
Tulipofika tuliona ya kwamba mama hakuwa na nguo kutoka hapa kwenda chini, kutoka hapa miguu ilikuwa wazi, lakini alikuwa amelala na tumbo. Mama alikuwa amenyongwa kwa shingo na kitambaa.
Ni tukio ambalo si la kwanza. Nafikiri huu ni mwili wa tano kuokotwa mahali hapa kwa muda wa miaka 6 ama 5.
Unaona hata mahali ameletwa hii ni watu wanajua kabisa eneo hili, kwa sababu ni mahali pia kumejificha sana.
Aidha, wachunguzi watakuwa wakitaka kujua iwapo mauaji ya Wambua yana uhusiano na kesi ya ufisadi ambapo shilingi milioni 122 zilifujwa kutoka kwenye Wizara ya Ardhi. Wambua alikuwa shahidi mkuu katika kesi hiyo ambapo mbunge wa Lugari Ayub Savula, aliyekuwa katibu mkuu katika Wizara ya Habari na Mawasiliano Sami Itemere na watu wengine 16 wanatuhumiwa kufuja mamilioni hayo. Jennifer alitarajiwa kufika mahakamani Jumatano wiki hii baada yake kukosa kufika kotini mapema mwezi huu alipougua.
On Friday, as Friday last week, all commissioners, CEO and the top management were in Mombasa for a retreat with a parliamentary committee. So we were not in Nairobi, and it appears that is the day she disappeared.
Mumewe hakushuku kutoweka kwa mkewe hata baada yake kupata simu, kibeti na kishuka cha Jennifer katika gari yake siku hiyo mchana. Hofu ilianza kutanda jioni hiyo baada ya Jennifer kutorejea nyumbani, hatua ambayo ilisababisha mumewe kuripoti kisa cha mtu aliyetoweka katika kituo cha polisi cha Capitol Hill. Msako huo uliishia kuzaa matunda machungu mnamo Jumatatu baada ya Komu kupata mwili wa mkewe katika hifadhi ya maiti ya City. Hamna aliyekamatwa kufikia sasa kuhusiana na mauaji hayo, huku uchunguzi wa maiti ya marehemu ukitarajiwa kufanyika hivi karibuni. Ni katika kichaka hiki ambapo mwili wa mwenda zake Jennifer Wambua ulipatikana na wakazi ukiwa umetupwa Jumamosi. Kisa hiki sasa kikianza kuwatia wakazi tumbo joto kuwa huenda ni dalili ya wingu jipya la utovu wa usalama katika eneo hili. David Muthoka, TV47, nikiwa katika eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado.